Mkakati wa ujenzi wa viwanda ndio jibu sahihi ya kupunguza changamoto hii ya ajira kwa ngazi zote. Uwe umemaliza darasa la saba, umemaliza kidato cha nne, una madigrii, hata ukiwa profesa unaweza kufanya kazi kwenye viwanda kwa sababu kazi ziko nyingi za kufanya. Kwa hiyo mkakati wetu wa ujenzi wa viwanda ni miongoni mwa njia moja muhimu ya kuwezesha kupata ajira watu wa kada zote.
Kwa upande wangu, katika kutengeneza ajira kwenye viwanda Tanzania, kiwanda hiki kimetusaidia hususan vijana wengi sana ambao tumehitimu masomo yetu ya ufundi na tulikuwa tuko tunafanya kazi za mtaani tu, hatuna ajira yoyote, lakini baada ya kiwanda hichi kufunguliwa, kwa kweli tunamshukuru Mungu tumepata ajira na familia zetu zinaendelea vizuri. Tanzania sasa imeendelea, viwanda vinafunguliwa, nadhani si hichi tu, kuna vingine vinakuja, kwa sababu waziri mkuu alitutembelea hapa. Nafikiri ajira kwa vijana ambao wamesoma mambo ya ufundi kama mimi wanaweza wakapata ajira.
Waziri Mkuu alitutembelea na akahimiza sana kuhusu serikali ya viwanda, Tanzania ya viwanda, na akaomba wawekezaji waendelee kuja kwa wingi, na kama tunavyoona sasa hivi hata Watanzania wenyewe wanaibuka kuwa wawekezaji wa viwanda, na hata nchi zingine wanaendelea kuja na kuja kutokana na serikali inawapa sapoti. Kwa hilo tunamshukuru Mungu kwa kweli, na tunaomba serikali yetu iendelee hivi ili Watanzania waweze kunufaika na hili, wapate ajira kama hivi sisi wengine tunavyonufaika, waendelee kunufaika zaidi. Yeah.
Na mimi nataka niwahakikishie GFA Assemblers kwamba uwekezaji wenu wa hizo bilioni 12 zote, na leo mmeshawekeza, mmefikia asilimia 48 ya uwekezaji wenu. Tutaendelea kuwaunga mkono kwenye uwekezaji wenu mpaka hizo bilioni 12 zote ziweze kukamilika.
Hili jambo ni muhimu sana kwa sababu ukizingatia kiwanda tu kimoja kwa mfano hiki kiwanda chetu kime employ, yani kimeajiri wafanyakazi zaidi ya 100. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni wasomi wangapi ambao wako katika hiki kiwanda. Je, vikianzishwa viwanda 10 katika nchi yetu, ni wafanyakazi wangapi au vijana wangapi wataweza kupata ajira? Kwa hiyo kumbe tukiwekeza katika viwanda, ili swala au hili tatizo la ajira katika nchi yetu litapotea, kama sio kuangamia kabisa litapotea. Kwa hiyo niombe serikali iliangalie zaidi, yani katika sekta zote basi ilitilie maanani zaidi hii swala la ajira ya viwanda na uwekezaji wa viwanda. Ukilinganisha, ukiangalia kauli mbiu ya rais wetu hayati John Pombe Joseph Magufuli, ali-invest zaidi katika viwanda. Kwa hiyo nimuombe kwa rais wetu ambaye aliyoko sasa hivi, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, namuomba aliendeleze hili swala. Hili swala liwe endelevu na litawasaidia zaidi vijana ambao wako mtaani ambao hawana ajira, na tutakuwa zaidi kiuchumi, sio tu kuwa nchi ambayo iko kwenye uchumi wa kati, bali tutakuwa ni developed country huko tunakoenda. Yeah.
Teknolojia ya mitambo yetu ina uwezo ya kuunganisha magari aina zote zenye viwango na vigezo vya taifa na kimataifa. Kwa kifupi, bajeti ya kiwanda hii ambayo tumeanzisha tangu mwezi wa 9 ni bilioni 12.
Ya, serikali ndo ni baba wa familia, kwa hiyo yenyewe ndo inaruhusu kufanya business fulani. Inatusapoti sana kwenye hilo, ina mchango mkubwa. Tukianza kwenye elimu, inasimamia mitaala ya elimu kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu ambayo ni stahiki, hususan kwa wale ambao wanasomea mambo ya sayansi na ambao wanasomea field ambayo inahusiana na uundaji wa magari. Kwa hiyo hatujapata shida kwenye hilo. Tunapowachukua vijana kuanza kuwafundisha kwenye kazi hii ya kuunda magari, unagundua kabisa kwamba huyu ni kijana ambaye amefundishwa. Kwa hiyo hilo haliji tu, ni serikali ambayo imetia mkono wake kwenye mambo ya elimu. Lakini pia imekuwa karibu sana na wawekezaji kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili. Unazungumzia registration, unapoenda kuomba kwamba okay, nataka nifanye business kama hii, support wanayokupa ikiweko pamoja na ushauri ni vitu ambavyo ni vikubwa sana na huwezi hata ukavipima. Kwa hiyo ni vitu vingi kwa ujumla serikali ina support na imeendelea kutusupport mpaka hapa tumefikia, na tuna uhakika kwamba kwa support yao ambayo wameendelea kuitoa, Basi tutafika mbali.